Sasa sisi tusiseme sana. Mimi kwanza napenda kwenda na data, kutoa data takwimu. Ndugu wanafunzi, mwaka jana tulikuwa na wanafunzi 2626 ambao wamefanya mtihani wa kidato cha sita Mei. Katika wanafunzi hao wanafunzi 693 wamepata division 1, wanafunzi 1708 walipata 2, 1243 wamepata 3, 39 wamepata 4 na wawili
Wamepata zero.
wamepata 0. No, samahani, data iliyotaja.
Hizo data za 2021.
Yani data ilikuwa 673 wamepata division 1, 1240 division 2, 657 division 3, 15 4 na wawili wamepata 0.
57.
Sasa mimi nazungumza na hapa nataka 2 0 hizo 15 na hawa 657 tunaondoa, tunapanda kwenye 2 na 1.
57.
Tupo wanafunzi? Sasa na kuwapandisha data hizo au takwimu hizi ni sisi tuliokuwepo hapa. Ni kweli tumebakiza March, tumebakiza April na March, na March ndio ye. Mei ngapi tunafanya mtihani? Ina maana tumebakiza miezi miwili kamili kuanzia leo, kwa sababu kesho ni tarehe 6, miezi miwili. Miezi miwili na wingi na udogo, tunakabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini Ramadhani haifanyi mtu asisome, asifanye ibada na asisome. Yote yanafanyika kwa wakati mmoja. Sasa mimi sitaki kuchukua muda mwingi, tumekuiteni hapa mapema, mtapewa mafunzo mapema ili tuweze kuikabili Ramadhani, tufanye ibada, lakini na huku tunajitayarisha na kusoma kwa lengo la kupata ufaulu. Hiyo mnajua, kwa sababu mtu akisema Ramadhani sijui tunafunga Ramadhani hatusomi, haiwezekani, sababu huko tunakoendea tunatakiwa mfanye kazi na Ramadhani ipo. Sasa Ramadhani haimwezi mtu asifanye shughuli zake, ni mwezi huko na ibada zake zitafanyika za usiku na za mchana, zote zinatakiwa kufanya, na huku unatakiwa usome.
Walimu wako
Tena nyinyi mna bahati, mnafanya mtihani, hamfanyi Ramadhani.
walimu wakuu wale, walimu wa taaluma wanakuja na walimu wa taaluma kwenye shule zao,
Wale wenzenu wamefanya mtihani Ramadhani, na maana wasingefanya mtihani sababu ya Ramadhani. Basi tunatakiwa Ramadhani haimuondoshi mtu kufanya kitu chake.
alafu nilisahau kuwatambua
Ramadhani ni nguzo na siku za ibada, na tunatakiwa tufanye ibada, lakini na kusoma tusome kama tulivyojaliwa.
kwa kuwa ziko shule nne, ndio maana unaona wale wako wachache.
Sasa ndugu wanafunzi, mimi sitaki kuzungumza vitu vingi. Vitu vingi nafikiri mnapopewa hapa, mnapofahamishwa, unatakiwa urecall na uweze kuuliza maswali. Kama hujafahamu, ili ufahamishwe, uweze kukop na uweze kwenda kukitumia. Atakayefahamu vizuri hapa, tukirudi skuli tunatakiwa tukakae na walimu kama mpo, wakirudi wakakae kwenye group wafanye revision tena, wafanye revision, wa recall kile walichosoma, watumie paper tena waone kama wamekop. Alafu na revision nzuri kama watapata, watakaa na wenzao wa form 5, kwa sababu kila mwaka Ubuntu anakuja anatoa, lakini sisi tunatakiwa tuwe na walimu wa wenzetu wa form 5. Kakaeni walimu, wapeni kazi hao, sio wanataka kuona kama washafahamu, waambieni hemu wafahamishe wale form 5, ili na wale watakapokuja kufika tena baadaye wawe wazuri kwa baada ya kupata elimu kwa wenzao. Sasa elimu nzuri jifunze leo uweze kuitumia kwa matayarisho ya mtihani, lakini pia mjifunze kwa kuweza kuwapa wenzenu wa form 5 ili na wao waje kuwa wamefanya mtihani vizuri. Nisizungumze.
Semina hii ya leo nimejifunza mambo mengi mbalimbali, pia kama imezindua wanafunzi kwa namna mbalimbali. La kwanza tumezinduka kwamba topic ziko aina mbalimbali na jinsi gani za kucover topic zote kwa ajili ya kuondosha zero. Tuko tayari wanafunzi kwa kuondoa zero pamoja na kutekeleza kauli mbiu ya kongamano hili.